Jina naitwa Mwalimu Barakaeli Kanuya, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Wailes. Shule ya msingi Wailes ina vitengo viwili, kuna kitengo cha ufundi, lakini pia tuna kitengo cha watoto wenye ulemavu wa akili au tunaita elimu maalum. Kwa ujumla shule yetu ina wanafunzi 567 wa kawaida, lakini tuna wanafunzi 52 wa ufundi tunaita IPOSA, lakini tuna wanafunzi 72 wa kitengo cha elimu maalum, watoto ambao wanahitaji mahitaji maalum. Tumekuwa hapa kwa muda mrefu na hao watoto na tumeweza kuona changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili hao watoto hasa ambao wana ulemavu wa akili. Tumeweza kupokea misaada leo, tunashukuru tumepokea misaada kutoka Bandari SACCOS siku ya leo kama wadau wetu katika kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama ya kujifunza, lakini pia kuwapata hata akili ya afya, kwa sababu wakipata wageni huwa wanafurahi na huwa wanaona ni sehemu ya jamii wamekumbukwa. Kwa hiyo tunashukuru watu wa Bandari SACCOS kutuletea vyakula, mchele, sukari, chumvi, mafuta ya kula, lakini pia ili watoto waweze kujifunza kwa vitendo wameletea television pamoja na kingamuzi chake. Hivyo tunaamini kwamba watoto sasa kwa hivyo walivyovipata vitarahisishia zaidi katika kujifunza kwao ili wakapate kupata kile ambacho kimekusudiwa kwa uhitaji wao. Na niseme tu kwamba tumepata wageni hawa, nadhani kwa mwaka huu unaoisha sasa ni wageni wa pili. Wa kwanza walikuja mara moja, lakini hawa wamekuja leo na kwa kweli wametufuta machozi. Tunasema asante sana. Karibu tena siku nyingine kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Tuna changamoto nyingi ambazo tumeziainisha katika ile taarifa yetu, lakini hivi mlivyovileta leo ni vikubwa mno kwetu. Vitasaidia katika hasa upande wa chakula. Tunahakikisha kwamba watoto wao watapata chakula kwa muda wa siku kadhaa kutokana na hazina ambayo mmetuletea. Lakini pia watoto wao wataweza kujifunza kwa vitendo zaidi na kwa kuona na kwa kusikia kupitia television ambayo mmetuletea, ambayo ni kubwa, na ikiwa kwenye ukumbi wa kwetu, maanake watoto wote hawa 72 kwa pamoja wanaweza kuona picha kwa ukubwa wake na kwa uhalisia wake. Kwa hiyo changamoto hizo tumezitatua kwa kiwango kikubwa, tunasema asante sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Benedict Mwingira ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Wailes kwenye upande wa kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Sisi walimu tuko watatu pale, lakini kwa wiki mbili au moja iliyopita tulipata ujumbe kutoka Bandari SACCOS kwamba watatutembelea kuja kuwaona watoto wetu na kuangalia changamoto mbalimbali. Lakini kabla hawajaja tukawapa changamoto zetu kwamba kuna zile ambazo zinazopelekea watoto wetu wapate changamoto katika ujifunzaji, hasa wa dhana za kufundishia na kujifunzia, zile za usikivu na kuona, ambaye TV sisi hatuna. Kwa hiyo tulipeleka hilo ombi letu na Bandari SACCOS katika kuadhimisha wiki yao wamekubali na wametuletea TV, wametuletea pia kingamuzi cha Azam ambacho kitakuwa ni manufaa kwa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa kweli tunasema asante sana. Hawa watoto tuliokuwa nao ni watoto wa jamii. Kwa hiyo tunapowaona wadau mbalimbali kama vile Bandari SACCOS wanakuja kututembelea na kutoa misaada kama hii ya chakula na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kwetu inatupa faraja na inatuonesha kana kwamba tunathaminiwa, sio na serikali tu, pia hata wadau ambao wanatuzunguka. Kwa hili tunasema asante sana.
Jina langu ni Alfred Ernest Rashidi. Ni mwenyekiti wa wazazi. Kwa niaba ya wazazi wa hii shule ya Wailes Kitengo, tunashukuru sana jinsi mlivyoweza kututembelea Bandari SACCOS. Kwa msaada huu ambao mmeleta, kwa kweli tunashukuru sana, maana tulikuwa na mahitaji makubwa sana juu ya watoto, na kitu mlichokifanya ni cha upendo, na sisi tunakithamini sana kwa kujali hii jamii na watoto ambao kundi maalum. Lakini tunawashukuru sana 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 kwa kitendo hicho mlichokifanya, na Mungu awazidishie, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Tunashukuru sana kwa TV pamoja na rekoda mliotupatia. Itasaidia katika uelewa wa watoto.
Kwa maana tulikuwa na uhitaji sana, watoto wanapenda picha, watoto wanapenda michezo. Kwa masomo kutakuwa na maendeleo sana sana sana.